We mlinzi! We mlinzi!
Sio nini?
Coach!
Hey, sir, yes sir.
Murife Funyula! Murife Funyula!
Murife noni?
Murife! Murife!
Mrife na nini Mrife?
Murife, Murife, Murife.
Daktari! Daktari!
Dr. Kizito!
Dr. Funyula.
Sawa, Dr. Funyula. Anaendeleaje mgonjwa wetu?
Dr. Funyula!
Amefariki.
Nyamalani, kwa nini umekosa utu? Mbona moyo umejaza kutu? Hivi ni wapi umesikia teke la Nina likamuumiza mwanawe? Umekuwa mtoto mdogo hadi unaogopa kivuli chako mwenyewe. Hivi iweje? Iweje utishiwe na kinyago ulichokichonga kwa mikono yako miwili?
Nyamalani!
Je, ni haki? Ni haki nauliza. Alivyotendewa mzee wetu Chilango. Hivi mbona kauawa kiunyama?
Tosha! Tosha jameni! Wala sitolia tena. Sitalia tena. Nalia mara ya mwisho.
Leo malize.
Aliyemtendea baba yangu unyama huu lazima naye afe kwa upanga.
Kabisa, Twende.
kwa upanga. Twendeni.
Hapana. Hasira, hasara.
Nuru.
Ndio.
Una nini wewe?
Ndugu zanguni, sisi sote tulio hapa tuna mchango mkubwa. Lazima tubebe lawama kwa usote. Ndio. Sisi sote tulio hapa tumechangia.
Kivipi?
Sepetuko kisengere nyuma.
Alafu wewe mzee Fimbo, mbona sikuelewi?
Sasa unaelewi kwa lipi wewe?
Uko store umekuangalia tangu tulipoingia hapa.
Store ni kazi za wanawake, mimi usinichanganye kwenye kazi zenu mimi.
Sasa wewe kazi yako ni nini hapa sokoni?
Mimi kazi yangu ni kupanga vitunguu hapa na mambo mengine, mambo ya tomato ni wanawake.
Wewe piga mdomo, lakini nikienda kupata tomato zangu zimeliwaliwa na panya, mzee Fimbo utaniona mbaya.
Maneno mengi ndio maana wakonda, ingia sokoni huko. Tomato 100, vitunguu 40 hapa, kuchanganyia 150 hapa. Sasa kunisumbue.
Mzee Fimbo, wanakuja huko.
Sema pesa.
Wanakuja.
Haraka.
Pesa juu kichwa.
Wako wapi? Angalia huko.
Inawezekanaje?
Kivipi?
Inawezekanaje?
Kivipi? Kwame. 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 Nakwambia hii ni ngori. Ngori tena sana.
Asa ngori sana. Jicho, mbona nashuku kama kuna snitch mimi? Kamanda anaweza kutuchuja juu.
Haya. Lakini Kwame. Kwame. Itakuwaje? Tutasurvive vipi? Tutasurvive vipi na tutasustain vipi system zetu za Rosto? Ilhali hata ganji mfukoni hakuna.
Asa hii ni ngori zaidi ya ngori. Ila usikonde mwanangu. Oya, mimi na wazo kabambe. Itakubidi turudi Maskani, tumchape kamanda juu ya history, tujue tunafanyaje.
Lakini
maana hapa sokoni magenge kwa mobu, kila mtu ataka pande. Twenzetu mwanangu.
Lakini angalia huko kwa kibanda tutapata shaka 50.
Vipi? Oya, twenzetu.
Twende.
Lakini ni hali gani hii? Tutaishi na wasiwasi mpaka lini? Haya si maisha tuliyotarajia sisi kama wanakijiji cha Nyamalani, sio kabisa. Hatuwezi kuendelea kufanya biashara isiyo na faida katu.
Kabisa Mama Lucy.
Ni wakati sasa tupate suluhu ya kudumu.
Mama Lucy, masaa 5 ni machache sana kwa kufanya biashara, hasa kwetu sisi wakazi wa biashara reja reja. Tunachuza kwa muda kidogo kwa sababu ya kuhofia usalama wetu. Hapa usalama unafaa uimarishwe ipasavyo. Vijana wanachukulia advantage ya kuharibika kwa taa za mulika mwizi, kutupora hela.
Kabisa.
Mama Lucy, hapa hakuna lingine, ni tufunge twende nyumbani.
Twende zetu.
Mama Lucy, Mzee Fimbo, mbona mapema? Wafunga sasa ndo sisi wanunuzi wengine tume wapi sasa?
Nuru, hata afadhali umekuja nikwambie. Mimi nimeamua sifungi tu kile kibanda, hii biashara na iacha kabisa.
Kwa nini?
Mimi sikuanzisha hii biashara ili nipate hasara. Masaa tunayofanyia kazi hapa sokoni ni machache mno kwa uchumi. Tunalazimika kufungua kuchelewa sana, saa 3 asubuhi. Maana hapo ndio huwa kuna mwanga wa kutosha. Na tunalazimika kufunga mapema kabla hata ya saa 10 ili tuwahi kufika nyumbani mapema kabla ya giza. Sasa niambie binti yangu, bidhaa yenyewe ni hiyo, Mungu saidie. Biashara yenyewe pia ni ya chungumeko. Kanjo nao wanataka pande lao kila siku bila kuchelewa. Vijana nao wamejiunga kigaro, makundi haramu, wanazunguka kila kibanda wakiokota 50. Na hiyo 50 wakiikosa, Nuru, sisi tuko mashakani. Niambie wewe una biashara hapo?
Nuru, nasi wenyewe usalama wetu uko wapi? Maana tunatuzwa kodi na magenge yanayodai kutulinda dhidi ya magenge mengine. Pesa hiyo iko wapi? Tafadhali tubaki nyumbani basi tuangaliane, kuliko tuje huko kibandani na hatuuzi kitu. Na vijana hao wakikosa pesa kuchukua bidhaa na kwenda nazo, na wakati mwingine kutujeruhi.
Kabisa.
Licha ya malalamisha kila siku kutoka kwetu, lakini serikali imeamua swala hili kuipa mgongo. Basi hatuna budi kuisalimu amri.
Hakika sababu hizi zina uzito, ni za kutiliwa maanani Lakini na hata kwa uamuzi huo bado naona changamoto nyingi zikiwakumba hivi karibuni.
Kabisa mwenetu.
Ni tupate suluhu, kazi iendelee.
Fanyeje?
Ni hivi, kuna mkao ambao tumeuandaa sisi kama vuguvugu la vijana. Maswali kuhusu bajeti. Naona lenge kwa bora zaidi tukihamasishiana. Tualikane sote tuweze kufika.
Mwanangu, hivi vikao tumeenda sana lakini havina manufaa yoyote. Waandalizi wale wanakuja tayari na maarifa yao na miradi kichwani, na watupi muda mwafaka sisi kama wanajamii kuwasilisha matoka yetu.
Halafu nikwambie wewe Nuru, nyinyi vijana huwa hamuhudhurii kabisa hivi vikao. Habari zenyewe zinatufikia kuchelewa. Isitoshe, mbinu wanazotumia kuwasilisha habari hizi zinatupiga chenga sisi wazama.
Nakubaliana nanyi 100%, na ndiyo maana niko kwenye harakati ya kuhamasisha na vijana pia wajitokeze kwa wingi, kwani viongozi wetu siku hizi huchukulia advantage ya ukosefu wa habari dhidi ya wananchi. Hivyo basi huficha habari hizo mitandaoni na kwenye vyombo vingine. Ila hawa vijana wana kila njia za kuzitafuta kwa njia zozote zile.
Sasa sikiliza Nuru, hadithi yako tumeisikia, lakini asante, maana huko vikaoni hatuji, haituhusu ndee wala sikio.
Wazee wangu.
Mzee Fimbo, twende
Yaani mimi naona nyinyi ndio wazee wenyewe.
Vikao vituhusu wewe.
Tungekuja mapema kabla hatujadhurika, hatutaki vikao.
Twende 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 twende.
Sawa, mimi naenda, ila mkao huu ni vyema nyinyi
Kwame! Kwame! Bladi!
Ongea!
Yaani watakusema mpaka sasa hivi kamanda bado hajaingia.
Nashangaa.
Lakini Kwame, nakumbuka kule sokoni uliniambia una wazo kabambe. Sasa nichapie ama ndo maskani.
Kabisa jicho. Oya, ni wakati tuingie vichochoroni, tuchapatu ngeta, kaende kaende ngange nasi tupate kuishi man. Oh, alafu ikibidi tuingie vichochoroni. Tuchapatu ngeta. Oya. Timing Vichochoroni wa watu wa mabajaji hawa. Timing tu. Kaba wachukua. Tuna supply pesa za mabajaji bro.
Lakini nikawa nakupata vile lakini sikupati poa, lakini wewe nichapie tu rada.
Unielewi vipi wewe?
Hapa kwa mabajaji hapa itakuwaje?
Oe.
Kwa sababu kule sokoni mambo yalikuwa ni rahisi. Kwa tukifika tu tukashtua, wanatupatia chetu. Huku itakuwaje?
Jicho, wewe ni mwanaume bwana.
Kabisa.
Sasa hii inabidi tunatumia nguvu. Mambo rahisi rahisi yapitwa na wakati mwanangu. Itabidi tunatumia nguvu. Timing pale vichochoroni. Bajaji ikipita, geta.
Oya, oya, oya.
Akileta ngori, usha.
Oya, oya. Na mengine zaidi ndo haya.
Ndio huyo kamanda.
Vipi hizo ngapi ngapi squad?
Ah, hata usiulize kamanda.
Nisiulize vipi na mimi ndo kamanda.
Yaani tulivyofika tu, wachuzi walikuwa wameshahepa. Oya, ni siku ya tatu kila tukifika, vibanda wameshafunga.
Hii ni noma wanangu.
Kamanda.
Ila msikote. Niko na mchongo, sikiza.
Kamanda, sikiza kamanda.
Nisikize. Niko na mchongo.
Tuko na snitch huku.
Snitch gani? Snitch gani?
Na mimi namshukulia Nuru yule.
Nuru moja.
Huyo huyo mmoja.
Niacheni mimi huyo Nuru nitadili naye. Ila kwa sasa niko na mchongo mwanambiaje? Tuchapie.
Wakati wote kamanda wetu tupatie mchongo.
Bila shaka mmesikia kuhusu homecoming ceremony na mheshimiwa. Oya jamaa, ile sherehe hatuna haja nayo.
Kabisa.
Hatuna haja nayo hata kesho. Hakuna venye wataandaa sherehe ili hali sisi wayai tuendelee kuishi maisha yako bambani.
Mpaka lini?
Si jamaa.
Oya kamanda, punguza jazba mwanangu. Wewe tuchapie rada, maana viongozi wametusahau kabisa yani.
Ah jamaa.
Kamanda, kama unavyo hizi sura, hakuna za kuchekesha hata kidogo.
Ndio maana nawaaminia. Sikizeni basi.
Sasa wewe tuambie ni saa ngapi na ni wapi?
Sikizeni. Kuna mzito amenipatia deposit ya ngiri ngapi?
Tano.
Tano.
2.
Hiyo haina shida.
Hiyo hiyo hamna
Tuko hapa tuvuruga sherehe hiyo, yani tuharibu kila kitu wanangu. Sikizeni. Mambo bado ni kama yale yale niliwaambia. Njooni niwachoree.
Twende.
Oya, oya, oya. Ah, Bandika, Kwame, Jicho, rada, ni aje wasee?
Ah, wewe ni snitch wasemaje wewe?
Ah, Jicho mambo gani tena kuita na snitch, mbona hivi jamaa?
Oya Nuru, usijifanye hujui wakati ni wewe umepata leo chuzi mpango wetu mpaka kaepa.
Wala sina fahamu na hilo. Kama ni mambo na wachuzi, jamaa tukae tuongee.
Tuongee nini na wewe ndo makuili? Cheki, potea.
Freshi.
Shia.
Wewe, subiri. Hivi ni kweli wanachokisema Kwame na Jicho kwamba wewe ndio unawachochea wachuzi kule sokoni?
Kama nilivyosema, sijachochea mtu yoyote dhidi yenu Bandika.
Sisi huyo.
Ila kama ni mambo na wachuzi sokoni, basi jamaa tukae tuongee kama vijana.
Tuongee nini na wewe?
Tuongee nini na wewe?
Thanks, sio nafasi ndio nilikuwa nataka. Ni hivyo sasa. Kuna huu mkutano ambao umepangwa kwenye gatuzi letu. Mambo na nini vile? Bajeti, ehe. Sijui kama ipata hizi habari wasee.
Oya Nuru, ongea kuhusu masuala ya wachuzi, mambo ya bajeti na mikutano, achia wanasiasa.
Na ndio maanake vijana tunasalia nyuma na tutabaki nyuma kama akili za nyinyi hizi za madogo.
Wewe jamaa, tuongea nini huyu? Cheki nishikeni na historia mbaya kupiga.
Nini huyu?
Na historia mbaya kupiga shikeni.
Shike, shike.
Tulie, tulie, tulie.
Sikiza kwamba swala hili si la wanasiasa peke yao.
Inatuhusu nini?
Kila kitu. Angalieni wasee. Sasa hivi tunalalamikia ukosefu wa ajira sisi kama vijana. Kigezo ambacho kimeingiza wengi vimakundi. Na huwa hapa kuwapora baba zetu na mama zetu. Sio hivyo tu, ni wazazi wetu ambao kipato chao tayari kiko chini. Mbona muelewi lakini hilo?
Asemaje mdada?
Jicho.
Toe.
Nini sisi?
Vijana wengi wame drop out of school. Kisa na maana ni karo. Na wenye kupata nafasi wanaingia sokoni wakipiga watu ngeta. Kipato chenyewe kiko wapi?
Sasa tuhusu nini sisi hiyo?
Bandika. Ni matumaini yangu kuwa hungependa kizazi chako kije kibebe silaha kama unavyofanya wewe leo hii. Jamaa, mkutano huu unatuhusu. Tutumieni sauti zetu tungali tuna nguvu zetu. Ah.
Angalia. Asante kwa mahubiri yako.
Amen.
Mahubiri tena.
Ila usifikirie hatujui kwamba wewe ni kibaraka wa yule mheshimiwa. Na kwanza tunajuaje ushakuwa ngapi ngapi huko? Uje utupumbaze sisi na stori za mikutano isiyotufaidi tumbo wala mifuko.
Kumbe ushamsoma kamanda, ushamsoma.
Oya, stori zake hatuna haja nazo sisi yote.
Kabisa.
Potea.
Oi.
Jikatae basi kabla roho itakuwa.
Cheki tembeza kwanza kama uchangamkie.
Kataa, naenda, naenda. Ila zingatieni jamaa.
Ah, wewe subiri.
Poa.
Siku nyingine nikilituma hili jeshi huko sokoni, waende wakadai chao chao kwa wakosi wachuuzi ndio wachochezi zako na kukata hicho kichwa nikupe bebe uende nacho nyumbani.
Kabisa.
Tembea.
Kabisa.
Tembea. Tafuta bwana kuoe huko. Usije bezi bwana.
Hapa mikutano, mikutano, mikutano ya tuhusu nini
Tulia bwana.
Oya, jicho.
mikutano? Wasemaje Kwame?
Kamanda.
Yo.
Oya. Mbona Nuru kama kuongea ukweli hivi jamaa?
Oya mwanangu.
Kwame! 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 Ah!
Oya, ushaanza kuleta usnichi Kwame. Ukweli gani sasa? Ukweli gani?
Kamanda, wajua hawa tunawapora.
Si watu tu, bali na wazazi wetu. Kamanda, ushajiuliza tutaishi maisha haya mpaka lini? Oya, wanangu, mbona tusichuku mambo ya uvamizi tu na mambo mabaya ili hali wako mezani hawatuhusishi? Oya wanangu, ni wakati tuende kule mkutanoni jamaa, tukajiwasilishe si wenyewe.
Angalia.
Kwame, wataka kujiwasilisha umesoma wewe, umesoma.
Angalia, we Zuchu tu, we Zuchu. Hapa tunahitaji mabrigedia na sio wamama. Kama unataka kuvaa dera mfuate ule mwenzako kule.
Cheki, mwambie kamanda ana mfuko gani huyu?
Sikia, huo mdomo usituletee sisi mwanangu, si ukileteza pigo nitakupunguza mimi. Mama nikubadilikie. Nikuchanjie.
Sasa ongea.
Angalia, ngoja cheki. Chongo nilivyo hapa jamani, nitawashtua.
Wote kamanda.
Bandika! Bandika! Bandika!
Nini mbaya kwa tena?
Ni baba Bandika!
Ana nini baba?
Twende, kuna muda maelezo.
Naye yuko wapi huyu? Ah, ashaharibu sasa. Nia yake ni kunikosesha mimi kazi huyu naye. Ah, yuko wapi huyu? Lakini hapajaharibika jambo. Mimi ndo Jenerali Chuma, lazima nimtie mkononi.
Samahani mheshimiwa.
Naam Nuru.
Nilikuwa nakukumbusha kulingana na shajara yako, leo kuna mkao mkuu na wanakijiji wa gatuzi dogo la Nyamalani.
Mkutano kuhusu nini vile? Nikumbushe.
Bajeti kwa jumla na hatua ambayo serikali imechukua hususan kwa masuala ya usalama mheshimiwa.
Oh yes. Nimekumbuka. Lakini Nuru, kwani hatuwezi kuahirisha mkao huu tukafanya mwezi ujao?
Haiwezekani mheshimiwa.
Tunaweza mheshimiwa.
Vipi?
Nuru, relax. Bado kuna kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogo.
Hata mwaka ujao ukitaka pia pato. Ila bado masaa machache tu mkutano uanze. Mnawezaje kuahirisha mkutano mkuu kama huu hivyo?
Nuru! Hivi umesahau mheshimiwa ana miadi sasa hivi na kamati andalizi ya homecoming ceremony yake tangu atoe uongozi?
Nalifahamu hilo Pato.
Ewa! Na hivi sasa wanakandarasi mbalimbali wakiwemo watumbuizaji kina Steve the Simple Boy na waandalizi waliopewa zabuni hiyo ya kupamba uga, nao wameanza kupiga simu wakitaka kujua hususan penye sherehe hiyo itafanyika.
Wait. Pato. Yaani wataka kuniambia pia yani
Ni 5-star hotel if I'm not wrong.
Of course. Kama tulivyokubaliana na kamati andalizi utafanyika pale pale 5 Star Hotel.
And that is exactly where the problem is, mheshimiwa. Wala sikupingi. Ila kama sherehe hii ni yako kukaribishwa nyumbani kutoka uongozini, mbona isifanyike kijijini ambapo kuna wazee, vijana, wamama waliokuweka wewe uongozini? Mbona ifanyike 5 star hotel ambapo hakuna mwanakijiji hata mmoja atakayehudhuria?
Nuru, asiyejua maana siku zote haambiwi maana. Maana kama ni mambo na usafiri, bado unashughulikia hapa
kikamilifu mheshimiwa, na matayarisho yameshakamilika. Mabasi 10 kwa shilingi 500,000 tu kwa kila moja.
What? A total of 5 good million shillings.
Only.
Just on transportation. Who is going to bear the cost, Pato?
Serikali, of course. Nuru wewe ni msichana mdogo bado, nianze kukuambia na wapi ili uelewe. Ni kawaida ya kila mheshimiwa kufanya homecoming ceremony baada ya kila uchaguzi, hasa huyu wetu. Kwa nini huyu wetu? Gavana Tembo. Kipenzi cha wote, naye asazwe nyuma.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa
Gavana Tembo. Mheshimiwa, wala sikupingi. Sherehe hii ni ya muhimu sana, ila sio kwa wakati huu ambao wanakijiji wanapitia hali ngumu. Wanakijiji wanateseka mheshimiwa. Na isitoshe, ahadi hazijatimizwa hata kwa punje, na hata kadri siku zinavyoenda hakuna hata dalili ya ufueni mheshimiwa.
Kina nani?
Pato, unamsikia lakini chenye ambacho anajaribu kuongea huyu inamaanisha watu wangu hawa wameanza kuwa na taushishi kuhusu mimi.
Mheshimiwa, hapa hata wewe huna doa kabisa, huna shida. Wananchi wale hawana neno eh? Na kwanza acha nikwambie mheshimiwa, kila mahali nikipita ni Gavana Tembo, Gavana Tembo, kila mtu, si vijijini, si mijini, kila mahali ni wewe mheshimiwa. Na kwanza wacha nikwambie, watakuwa na furaha sana kujiunga na mwana wao katika hiyo sherehe baada ya kuingia uongozini.
Furaha? Unazungumzia furaha gani? Ndani ya ngozi zile zilizodhoofishwa kwa sumu ya utapiamlo.
Furaha ndani ya nyuso zile zenye maswali si haba, nyuso zilizosinyaa kwa makali ya njaa na ufukara.
Gani?
Pato,
Yapi?
Nuru, stop it! I just handpick you from the youth so that you can represent me. Wewe sio mshauri wangu.
Mwambie. Bas, nataka kufanya kazi yangu huyu.
Usijifanye mjuaji mjuaji hapa wakati hata hujui hata takwimu kabisa zinazoeleza kuhusu idadi kamili ya wananchi kwenye jimbo langu.
idadi iko pale pale mheshimiwa, 500,000.
500,000 na bajeti yetu.
Bajeti gani?
Bajeti ya homecoming ceremony ya mheshimiwa. Uelewi?
Milioni 100 mheshimiwa.
Unasahau only.
Kama wazo lako, chukua milioni 100 hiyo, gawanyia watu 500,000, watapata ngapi?
Hajui. Msikizeni, msikizeni.
200 200.
200 200. Kwa hiyo wewe inamaanisha kwamba nikiwapatia watu hawa 200 200 nitakuwa nimemaliza shida zao za utapiamlo kuanzia sasa mpaka kufa kwao.
Haiwezi.
Sasa
Alafu
Ila kama milioni 100 hiyo itawekezwa kwenye masuala yenye uzito wa kijamii, basi ndio naeleza ikiwa imesaidia pakubwa sana.
upuzi. Mheshimiwa, sherehe hii tumeipanga kwa muda mrefu sana. Na kuipangua sasa hivi itakuwa aibu na pigo kubwa kwako wewe mbele ya wakubwa wenzako. Hebu imagine magavana 46 wote. Kwanza gavana Simba, wamjua gavana Simba? Naye gavana Chui na mambo yake. Kwanza huyu atatukosesha sitting allowance zetu huyu.
Kwa kuwa unatetea ilo tumbo lako lisiloshiba. Pato, ni nini hii kama si ubadhirifu wa mali ya umma? Unang'ang'ania sherehe ifanyike ndio mpango wako kusambaza sharubati ufanikiwe, si ndio?
Eti nini?
Ndio. Ni nani asijua kwamba unataka kukodisha mabasi kwa bei juu ili upate zako za mfukoni?
Wewe.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa. Gavana Tembo.
Ni nini? Cheupe. Kwani unioni bado unafikiria?
Samahani mheshimiwa, ni mrithi wako wa shamba, Mzee Chilango.
Mzee Chilango ana nini?
Amepatikana, amekufa.
Eti nini?
Ndio, duru zasema alipambana na majambazi gizani akirejea nyumbani toka kazini. Hivi sasa mwili wake umepelekwa huko kwenye makafani ya jimbo na maskari wa shikazamu.
Wish.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, Gavana Tembo.
Gavana Tembo, tufanyeje?
Twende.
Twendeni.
Nyamalani. Gavana Tembo. Kwa nini umekosa utu? Mbona moyo umejaza kutu kijiji changu? Hivi ni wapi umesikia Tekelani na likamuumiza mwanawe? Umekuwa mtoto mdogo hadi unaogopa kivuli chako mwenyewe. Hivi iweje? Iweje utishiwe na kinyago ulichokichonga kwa mikono yako miwili?
Nyamalani.
Je, ni haki? Ni haki nauliza? Alivyotendewa mzee wetu Chilango. Hivi mbona kauawa kiunyama?
Ndugu zanguni, mchuna janga siku zote hula na wakwao. Ni dhahiri shahiri ya kwamba sisi sote tulio hapa tuna mchango mkubwa, na sio tu kwa mzee wetu Chilango, ila kwa masaibu yanayotukumba sisi kama wanajamii.
Ndiyo, sisi kama wanakijiji cha Nyamalani tulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuzuia mkasa huu na mapema, kama sote tungelishirikiana kikamilifu bila ubinafsi wa kujifikiria tu.
Uonavyo mheshimiwa, hii ndiyo hali halisi ya mashinani. Kosa dogo la kuharibika kwa taa la mulika mwizi, athari yake imekuwa pana. Hivyo basi, napendekeza kwa mara nyingine masuala nyeti yapewe kipaumbele.
Taa hizo zirekebishwe, wachuuzi wapate muda zaidi wa biashara, na kwa jumla uchumi kuimarika.
Wananyamalani, ni huzuni kwetu sote kumpoteza mzee mchapakazi kama huyu, chanzo ikiwa ni utovu wa usalama.
Tena mcheshi.
Vijana wetu wamejiunga makundi na kujitosa mitaani baada ya kukosa kwa karo. Karo hizi wamezikosa baada ya soko kule kuvunjwa kwa haya masuala ya usalama. Ila nawaahidi usawa, uwazi na utendaji kazi wangu bila ubaguzi. Kwa hakika nitawajibika
Kabisa gavana, usalama uimarishwe ndio tupate masaa na mazingira bora ya kufanya kazi bila hofu wala wasiwasi.
Kabisa Mama Lucy. Bwana Gavana, nasi kama vijana tupendekeza viwanda vijengwe hata kama ni vya jua kali. Ngange na sisi tupate kujiunga, kwani hata na sisi tunataka kujiunga kikamilifu katika ujenzi na maendeleo ya nchi yetu tukufu.
Kweli kabisa. Bandika. Na mheshimiwa, hiyo mifuko basari hiyo tuomba uiangalie vizuri. Hii ni familia ya chini kama familia yangu. Wawezi kupeleka watoto wangu shuleni wapate elimu bora na talanta ziangaziwe.
Talanta ziangaziwe.
Hayo ni 9, 10 ni bwana gavana. Huyu mzee wetu Chilango huyu atapata vipi haki? Maana tukizingatia hili swala la utovu wa usalama limekita kambi hapa Nyamalani.
Babangu mimi alikuwa na hatia gani babangu? Kakali huyo ana ajira, mimi pia bado nasoma, nitalipa na nani karo zangu mimi? Baba! Serikali naomba mheshimiwa baba.
Kasichana, Mama Lucy, yote haya nimeyasikia na nitashirikiana nanyi sako kwa bako kuhakikisha kwamba vijana hawa tunawashika na kuwatia mbaroni. Hata hivyo, ningependa tuchukue dakika moja kumpatia mzee wetu Chilango heshima yake ya mwisho. Asanteni. Kunradi, mtaniruhusu niingie ndani kwenda kutazama wagonjwa.
Tuko hapa tunamuomboleza mzee wetu.
Mzee wenu?
Mzee Chilango.
Mzee Chilango. Na mmetoa wapi habari hizi? Tumepewa wenyewe na muhusika. Muhusika?
Daktari mkuu.
Daktari mkuu?
Dr. Funyula.
Kwende ikawa umepotea njia. Hapa kwangu sina Daktari Funyula.
Daktari mkuu.
Yupi? Funyula. Muuguzi.
Yes, doctor.
Vipi habari kuhusu mzee
Amba marehemu mwenda zake?
Mzee Chilango.
Mzee Chilango is very safe and secure, and to release him in the evening.
Kwa majeruhi yale.
Amefika mbinguni tayari huyo.
Memuua. Memuua yeye.
Ndugu zanguni, naomba nimtulie. Asante sana nesi kwa habari njema.
Tosha Nuru. Kumbe wewe ni snitch. Unasikia daktari anasema makiwa makiwa na unampa mkono.
Bandika. Punguza jazba, punguza jazba Bandika. Nilijua hujasoma. Daktari kasema safe and secure, sio makiwa. Ana maana kwamba mzee Chilango yuko salama salmini.
Wewe Nuru, wewe kama hututakii mema hapa kijijini useme. Hivi uko mbinguni kuna salama salimini gani wewe?
Hawakwenda kule ni wengi. Mama Lucy, nasema hivi. Daktari kasema evening, hakusema mbinguni. Mbinguni ni heaven, ila daktari kasema evening.
Ulikukuta vizuri au masikio yako uliposaliwa wewe?
Daktari, hebu naomba.
Umwambie arudie.
Mzee Chilango is very safe and secure, and to release him in the evening.
In the evening. Ana maana kuwa mgonjwa wetu hivi jioni anatolewa.
Niache wewe, niache. Wewe. Niache. Nitakuma wewe. Wewe, nitakuma.
Daktari, daktari,
Daktari.
Kumbe ni huyu. Huyu hakuwa daktari. Ni kati tu ya wagonjwa ambao tuko nao hapo hospitali. Ana shida ya kiakili. Alikuwa ametoroka tu na nguo za daktari. Na ni kama mlivyosikia, hivi sasa mzee Chilango anaendelea vizuri na tunasubiri tu masaa tuweze kumwachilia.
Ndugu zangu, ama kweli hizi ni Sepetuko.
Mamlaka yote makuu kwa mujibu wa katiba ni ya mwananchi. Katiba ni sheria kuu ya jamhuri. Ndugu zanguni, ni jukumu letu sisi sote kama wanajamii kuiheshimu, kuitetea na kuilinda katiba hii.
Ashasema
Binti Nuru. Ndugu zanguni, kweli nakosa la kusema. Naona sifai kuwa kiongozi wenu
kabisa.
Nimejifunza mengi kutoka kwa kijana huyu Nuru, na hapa ilipofika naomba nijiuzulu na wadhifa huo apewe mtu mwingine mwenye maadili kama yake.
Afadhali.
Nisameheni kwa ubadhilifu na ubinafsi wangu.
Ni nchi yetu, tatizo letu, jukumu letu, suluhu
kwetu. Sisi kama wananchi tukitambua utukufu wa Mungu
na tukijivunia tofauti zetu
na tukijitolea kukuza na kuhifadhi maslahi ya jamii na taifa,
kamwe hatutayumbishwa na mawimbi ya Sepetuko.
Kabisa,
Sepetuko. Nasi kama vijana tukiutumia uhuru wetu wa kuamua uongozi tunaotaka kwa mujibu wa katiba, malengo tutayafikia.
Malengo tutayafikia. Sepetuko tumetuliza.